Ya Mtatuzi TV. Sasa hapa leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha nne. Kama kawaida, utafungua browser yako ambayo tumesema hii ni inaweza ikawa Google Chrome, Opera au Mozilla ambayo unayo katika simu yako au kwenye laptop yako. Kwa hiyo ukishafungua utaandika neno NECTA. NECTA kama hivyo, ukiandika neno NECTA basi litatokea hapo, utakliki. Utalibonyeza hilo neno NECTA kama litakuwa, manake kitu unachokisearch watu wengi washakisearch. Kwa hiyo utakuja kwenye neno NECTA utafungua. Ukishafungua hilo NECTA home page, NECTA home itakupeleka kwenye page kama hii. Hapa sasa utaweza kuona matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha nne. Kwa hiyo utakliki hii link ya kwanza, ukikliki itakufungulia, itakupeleka hapa. Hizi ni shule, haya ndiyo matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Kwa hiyo hapo utaangalia jinsi ya kusearch. Umeona hapo amekuwekea wepesi jinsi ya kusearch. Kuna hii box ya juu ni all centers, manake hizi ni shule zote. Kwa hiyo utaangalia shule ya mwanao inaanza herufi gani. Kama ni A basi utakliki A, shule zote zenye herufi A zitatokea. Kama ni B, shule zote zenye herufi B zitatokea. Kama ni C, kama jina la shule ya mwanao inaanza na herufi C, basi utabonyeza herufi C, shule zote zenye herufi C zitatokea. Kwa mfano hapa nikibonyeza A, kwa hiyo zitaniletea shule zote zenye herufi A zinazoanza na jina A. Umeona zitatokea hapo. Hizi ndo shule zote zinaanza na herufi A. Kwa hiyo kwa mfano nataka nitafute shule ya Azania. Nataka nitafute shule ya Azania. Kwa hiyo naangalia A Azania, A Azania, Azania. Kwa hiyo nitaitafuta hapo. Umeona kuna Arusha, sijui nini, hizi zote hizi ni shule za Azania. Kwa hiyo kuna Azania Center na kuna Azania, kuna hii Azania Secondary School S, manake hiyo ndio hao ni wanafunzi wa shule ya Azania. Alafu kuna Azania Center, hawa wameandikwa P P P, maana yake hawa ni private candidate waliofanya mtihani wa taifa katika kidato katika shule ya sekondari Azania. Kwa hiyo wewe kama ni mwanafunzi umesoma hapo Azania form 1 mpaka form 4, kwa hiyo utabonyeza hii yenye S, utafungua hapo. Kwa hiyo utafungua, utayaona matokeo ya shule ya sekondari Azania. Haya ndio matokeo yao kama unavyoona hapo. Division 1 ziko 130, Division 2 ziko 65, Division 3 18, Division 4 zipo 20 na 0 zipo 3. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha nne. Kwa hiyo kwa wepesi kabisa unaweza ukaja hapa kwenye hizi herufi za juu kwa ajili ya kusachi jina la shule ya mwanao na ukaweza kuona matokeo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na chini ya hii video nitaweka linki inayoonyesha itakayokuleta hapa moja kwa moja kwenye haya matokeo. Kwa hiyo utaweza kuyaona matokeo ya mwanao kwa kukliki hiyo linki iliyokuwepo chini ya hii video. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na usisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili waweze kupata elimu hii. Asanteni sana.